Timu ya wananchi Yanga Sports Club mara baada ya kufanikiwa kupata ushindi katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, ushindi mnono kwelikweli wa mabao 4-0, tayari imekwisha kuwasili Dar es Salaam, ambapo hapo wanafanya maandalizi ya michezo yao mbalimbali ukiwemo mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara watakaoshuka dimbani kwa maana vilivyo dhidi ya Fountain Gate FC. Gusa achia tuende kwao ilionekana kufanya kazi katika uwanja wa Jamhuri mara baada ya Dodoma Jiji kupelekewa mzigo mzito ambao alishindwa kuubeba na kubaki na maswali mazito ambayo alishindwa kuyajibu chini ya kocha Sead Ramovic ambaye kocha huyu Ramovic Saidi amekuwa akifanya mambo magumu kwelikweli tangu alipokuja. Watu wengi waliokuwa baadhi yao walionyesha kutokuwa na imani juu yake, lakini mwisho wa siku alichokifanya ni kuonyesha namna gani sasa ana uwezo wa kusakata kabumbu. Gusa achia twende kwao kupitia msemaji wa Yanga, yeye akaianzisha kauli mbiu hiyo ambayo imekuja kuleta na kuonyesha manufaa kwa upande wa Yanga, jinsi gani Yanga anapohitaji jambo lake basi wanakuwa wakali kweli kweli. Tumeshuhudia mchezo mzuri wa ligi kuu soka Tanzania bara, Dodoma Jiji wakishindwa kufurukuta mbele ya wananchi, huku tukishuhudia Clement Mzize akifanya balaa kweli kweli katika mchezo ule wa jana, lakini Prince Dube ameendelea na ubora wake, wakati Stephane Aziz Ki akiendelea kuwaonyesha wananchi kwamba bado yupo katika fomu nzuri ya kusakata kabumbu. Sasa wananchi wao tayari wamekwisha kutua jijini Dar es Salaam. Hapo Dar es Salaam watakwenda kutumia uwanja wao tena kwa nyumbani KMC Complex, ambapo amekuwa na baraka na neema nyingi kwelikweli tangu alipoanza kucheza pale. Alifungwa Mashujaa, lakini akaja akafungwa timu nyingine tena Mbeya, kutoka Mbeya pale Tanzania Prisons, naye alichezea kichapo, jambo ambalo linaendelea sasa kuwafanya wananchi waendelee kutamba na kuonyesha ukubwa wao kwamba linapokuja swala la mchezo wa ligi kuu Tanzania bara basi wao wamekuwa na balaa kubwa kweli kweli. Ndio hivyo mastaa mbalimbali kama ambavyo umewashuhudia hapo tayari wamekwisha kuwasili Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuandaa furaha nyingine kwa wananchi ambao watajitokeza kwa wingi katika mechi zao zinazofuata. Tuambie wewe kwa upande wako umepokeaje matokeo ya Yanga, ushindi wa mabao 4, lakini je, unakizungumziaje kiwango cha Yanga kwa hivi sasa?